Naam, uhali gani wewe mfuatiliaji wa masomo yangu ya tiba asilia katika chaneli hii ya Dr. Mbewa. Basi mimi ni Dr. Mbewa, Dr. Mbewa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Ukifika Gongo la Mboto utatupata vizuri kabisa katika ofisi zetu za Kapilima Medicine ama Kapilima Medical. Basi utafika utajipatia tiba mbalimbali katika ofisi hizo, lakini pia usikose kufika katika maduka yetu ya tiba asilia yaliyopo Gongo la Mboto mwisho, ambayo maduka yameandikwa Dr. Kapilima. Ukifika pale utajipatia tiba mbalimbali, lakini bila kuwa na wasiwasi wowote, kama upo mkoani una uwezo wa kutumiwa tiba mbalimbali. Basi mimi ni Dr. Mbewa na hii ni chaneli ya Dr. Mbewa Tiba Asilia. Lakini pia una uwezo wa kunifollow kule Instagram kama Dr. Mbewa Tiba Asilia, na utaweza kunifollow kule Facebook kama Dr. Mbewa Tiba Asilia, na kuna peji kule Facebook inaitwa Dr. Mbewa Tiba Asilia. Lakini pia una uwezo wa kuifollow peji ya Kapilima Wizard ama Asili ya Mitishamba, na una uwezo wa kuifollow peji ya Dr. Kapilima Mbui Chawagi. Lakini pia una uwezo wa kuifollow ile peji ya Facebook kule ambayo imeandikwa Dr. Abdulkarimu. Huko kote utajipatia masomo mbalimbali. Masomo yote ya tiba asilia tunaungana kwa pamoja kwa kutoa tiba asili ili kuweza kuwaondoa katika matatizo madogo madogo ambayo mtaweza kujitibu wenyewe, lakini matatizo ambayo yatawashinda basi mnaweza kutupigia simu. Namba zangu za simu ni 07 66 01 48 21 ama 07 83 73 73 57 92 ama 07 73 42 20 83. Utajipatia, utaweza kunipigia na ukaweza kupata matatizo, ukaweza kuelezea matatizo yako mbalimbali ambayo yanakusibu ama yanakusumbua. Basi leo nimekuletea hiyo unaiona hapa. Hii ni dawa ambayo imeshaandaliwa kabisa kwa ajili ya kwenda kutibu magonjwa mbalimbali. Inaenda kutibu magonjwa zaidi ya 30 katika mwili wako. Inaenda kutibu maradhi zaidi ya 30 katika mwili wako na magonjwa yote nyemelezi ambayo yanakusumbua. Basi unavyoiona hiyo dawa ambayo imeshaandaliwa hapo, kama unavyoona katika picha, wengi sana nadhani mmeshawahi kuliona hili tunda. Hilo tunda wengi mmeliona na wengi mnatumia tu kwa kula, lakini leo hili tunda tumelifanyia ufumbuzi na unaweza ukatumia hili tunda ukaweza kujitibu matatizo mbalimbali. Hilo tunda linaitwa Amla. Amla. Sasa hili tunda limetengenezwa vizuri, limekaushwa na limeweza kupatikana unga wake. Tumetwanga tumepata unga wake. Kwa hiyo huu unga unatibu matatizo mengi sana. Hii unga wake unaitwa Amla Powder, na utaulizia katika maduka yetu yaliyopo Dar es Salaam utajipatia huu unga wa Amla Powder. Lakini pia kama upo nchi za nje na umevutiwa na hii Amla Powder, una uwezo wa kupatiwa kwa gharama nafuu kabisa hii Amla Powder, unga wa Amla. Sasa hii Amla Powder inakwenda kutibu matatizo gani? Kwa sasa wote watakuwa wanajiuliza, hili mbona tunda huwa tunakula kule Tabora lipo, lakini pia Iringa inapatikana kwa wingi sana. Sasa utajiuliza mbona haya matunda huwa tunakula ni matamu, ndani yana kipekwa kimoja, lakini ukipasua hivi linapasuka. Ni tunda ambalo linakuwepo zuri sana, lina ladha fulani nzuri sana, wengi wanatumia kwa kula kama tunda, lakini leo nimekuletea hili tunda ni dawa. Sasa mimi slogan yangu inasema kabisa miti yote ni dawa. Mti wowote, uwe mpapai, uwe mwembe, uwe mchaichai, ni nini, wote ni dawa. Kwa hiyo hii Amla Powder ama hii tunda la amla litakwenda kutibu matatizo ya bawasiri. Ukitumia Amla Powder kama una tatizo la bawasiri, bawasiri ya ndani, utakwenda kupona moja kwa moja, na bawasiri ya nje utapata dawa ya kwenda kupaka, utapata dawa ya kwenda kupaka pale katika ile kinyama ambacho kimetokeza, na utaweza kutoa tatizo hilo la bawasiri. Lakini pia tatizo lingine, utaenda kuponya tatizo la UTI sugu, utaenda kuponya tatizo la homa ya matumbo, utaenda kuponya tatizo la chango, utaenda kusafisha figo, utaenda kusafisha kibofu cha mkojo, utakwenda kupona typhoid sugu kupitia Amla Powder. Ni tunda, lakini wengi wanaweza wakashangaa kwa nini hili tunda leo ni dawa. Ipo siku nitawaletea hata epo nikawaambia ni dawa na utatumia utapona. Ukiona tumetangaza dawa, basi ni dawa ambayo imethibitika na watu wengi wameweza kuondokewa na maradhi yao kupitia hiyo dawa. Basi hii Amla Powder inatibu maradhi mengi sana. Hii Amla Powder inatibu maradhi mengi sana. Unaweza usiamini, Lakini ukitumia utaamini, ama mashuhuda ambao wametumia hii dawa wataamini zaidi. Amla Powder hii utatumia kwa kunywa, utakunywa asubuhi na jioni, ama asubuhi, mchana na jioni, yote ni sawa. Utakuwa unaweka kwenye kimiminika chako chochote cha moto, aidha maziwa freshi, aidha chai, aidha supu, utaweza kuweka hiyo Amla Powder ya unga, ama ukiwa una kwenye uji pia utaweza kuweka. Lakini pia inaongeza kinga ya mwili CD4. Hii Amla Powder inaongeza kinga ya mwili kutokana na imekuwa na vitamini vingi sana, hasa hasa ina protini, ina carbohydrate, ina vitamini zaidi vingi, imecontain vitamini vingi sana hili tunda. Lakini pia hili tunda utaenda kupona homa nyemelezi ambazo zinakunyemelea. Hili tunda kama nilivyosema, utapona UTI, utapona chango, utapona maumivu ya mwili, mwili unakuwa umechoka choka. Hili tunda unga wake ambao tumeshauandaa utakwenda kupona matatizo kem kem. Wewe unaweza usiamini, lakini ukitumia we mwenyewe utafurahi. Amla Powder utakwenda kutibu mpaka tatizo la pumu. Amla Powder utakwenda kutibu matatizo madogo madogo katika tumbo. Tumbo linakuwa linauma nyakati za asubuhi, baadaye linapona. Amla Powder utaenda kujitibu tatizo la minyoo sugu. Iwe minyoo pini ama iwe minyoo ya kuharisha, utaenda kupona. Amla Powder utaenda kupona tatizo la tumbo. Amla Powder ni unga ambao umetengenezwa kwa umahiri mkubwa kabisa, na tumeagiza matunda haya sisi wenyewe, sio kusema kwamba tumeenda tumenunua unga, tumeagiza matunda na tumetengeneza wenyewe, kuliko kwenda kununua unga ambao umeshachakachuliwa na ukaambiwa ndio Amla Powder wakati sio wenyewe. Sasa tumeshaweka katika vikopo hivyo, tumeshapaki kabisa na zimekuwa kabisa sealed. Utapatiwa hichi kikopo kimoja na utakuwa unakunywa ndani ya wiki 2, yani siku 14. Asubuhi utachota kijiko kimoja, utaweka katika kikombe cha chai ama kikombe kidogo ambacho umeweka maziwa, utakuwa unakunywa ikiwa ya vuguvugu vile vile. Na mchana utakunywa, ama kama utapendelea kunywa mara mbili kwa siku pia ni nzuri zaidi, kwa sababu kuna wengine wapo katika shughuli zao mbalimbali watashindwa kufanya hivyo. Basi mimi ni Dr. Mbewa, una uwezo wa kunifollow katika Instagram kule Dr. Mbewa Tiba Asilia, lakini pia hapa YouTube usisahau kusubscribe ili uweze kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali ya tiba asili ambayo yanaletwa na mimi mwenyewe Dr. Mbewa. Karibu sana katika ofisi zetu za Kapilima Medical. Ukiulizia pale Gongo la Mboto utafikishwa mpaka ofisini kwetu, utajipatia tiba mbalimbali. Lakini pia kwa wewe ambao unataka kufika ofisini kabisa Kilingeni, utaweza kufika pale Mombasa na utapata tiba mbalimbali. Shukrani sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki sana inshallah.